Za wakati huu mtazamaji ambaye unatufuatilia, mbele yako ninaitwa Dr. Flora Lauwo na tunakuja tena na Flora Show msimu wa 4. Flora Show ni kipindi ambacho kilikuwa kikikujia kikikuletea mambo mazuri ya urembo na utanashati. Tumeongelea sana miaka ya nyuma wa urembo na utanashati kupitia kipindi chetu cha Flora Show. Lakini pia mbali na kipindi cha Flora Show nimekuwa nikikuletea vipindi vya jamii ambavyo ni Nitetee Sauti ya Mnyonge. Lakini mtazamaji wetu, sasa tunakuja msimu wa 4, kipindi cha Flora Show kikiwa kimesheheni mambo mazuri sana. Flora Show wakati inakujia nyuma tulikuwa tuna bidhaa zetu binafsi za urembo na wala za hebu ambazo ni chakula. Kwa hiyo kwenye bidhaa za urembo tumeongeza, tumepanuka sana. Na pia bidhaa za chakula tuna bidhaa ambazo zinasaidia kwa asilimia kubwa sana. Kwa hiyo we kama ni kwanza umeanza kutusikiliza, umeanza kutufuatilia, hebu jaribu kusogea karibu na runinga yako au ongeza sauti ili uweze kuona kile ambacho tunakuletea. Na pia kama ulikuwa unawahi kuniona vipindi vyangu vya nyuma, nilikuwa mnene sana, nilikuwa na kilo 87. Nilikuwa nafanya mazoezi sana lakini nikawa sipungui. Lakini pia mbali na kuwa na mwili mkubwa, pia hormone imbalance zilikuwa zinanisumbua, na ni kwa sababu tayari umri wangu ulikuwa umeshasogea. Unajua kuna watu wengine hormones zinawasumbua kuanzia miaka 37, 38 kuendelea. Lakini pia mbali na hormones imbalance, kuna vitu vingi ambavyo nimeweza kupitia bidhaa zetu ambazo zinatengenezwa na mikono hii zimeweza kunisaidia sana. Namshukuru Mungu, naendelea vizuri. Bidhaa zetu tutakuwa tunaziongelea moja baada ya nyingine kwa sababu tuna bidhaa za ngozi na bidhaa za afya. Na zaidi ni washukuru wale wote ambao mlikuwa mkitufuatilia kwenye vipindi vyetu vya Flora Show na tulivyotoka hewani, mlikuwa mkiuliza sana kupitia ukurasa wetu wa Instagram tukitumia jina la Flora Nitetee namba 2, na sasa tumerudi. Leo niko na mgeni wangu anaitwa Mary Angel. Yeye ametumia bidhaa zetu, alikuwa na kilo zake nyingi sana, amepungua, lakini kikubwa zaidi ametumia sabuni ambazo zimemsaidia. Ametumia vitu vingi vya kwetu na hata kwenye familia yake. Nitakwenda kumuunga naye hivi punde. Nyuma ya kamera niko na mdogo wangu ambaye anajulikana kwa jina la Ezekiel John pamoja na Seba Junior ambao wanasababisha haya mazuri yanakufikia hapo ulipo. Tumependeza, tumependezeshwa na duka la Mama Bella hapa Mwanza. Ni jirani sana na kwenye maduka yetu.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Asante mtazamaji wetu, kama ndio kwanza unaingia hewani, kipindi mbele yako ni Flora Show, na kipindi hiki kinakujia kwa udhamini mkubwa kabisa wa Vital International ambao wana bidhaa zao nzuri na nyingi sana, ikiwemo ile bidhaa nzuri ya Charm and Glow, lakini pia wana bidhaa za biscuit, wana bidhaa za diaper na wana betri. Yani wana vitu vingi. Tutakuwa tunakuletea kimoja baada ya kingine kadri ambavyo tunakuwa tunakuja hewani. Basi wakati ninataka nikuunge na mgeni wangu niliyeko naye studio, kidogo nikuache na kile tulichoongea na wadhamini wetu.
Asante. Kwa majina naitwa Jennifer Martin Bande. Na nafanya kazi katika kampuni ya Vital Supply. Na katika kampuni hii tuna deal na bidhaa tofauti tofauti ambazo sana sana ni madawa, yani kila aina ya madawa like na all the stuff like injections, pills and hizo syrups.
Ndio.
And also we are dealing with supplying cosmetics as well, and as well as these fines ambazo ni diapers. Kwa wateja wote ambao watakaovutiwa na bidhaa yetu, namba ya kutupata ni 0783 31 61 na 20 mwisho.
Asante Vital, hao ni wadhamini wetu wanaosababisha sisi tuje mbele yako tukiwa tunajidai kabisa, lakini bila kusahau zile bidhaa zetu za Nifo Product ambao ndio wadhamini wakuu wa kipindi chetu cha Flora Show na Nitetee Sauti ya Mnyonge. Karibu. Hujambo my dear?
Sijambo.
Karibu.
Asante.
Yaani anaongea kwa pozi. Aha, hebu tuambie majina yako vizuri. Yawezekana mimi siwezi kulitamka, unalitamka mwenyewe kwa kuslang. Tuambie majina yako.
Kwa majina naitwa Mary Angel Simon, ni mkazi wa Moshi
Na umekuwa Mwanza kwa kipindi sasa
cha miaka 2.
miaka miwili.
Yeah.
Karibu sana Mary.
Sana.
Ninafurahi kwa sababu nikikumbuka nilivyokukuta na sasa hivi, yani I'm proud of you. Yani najivunia kabisa wewe, najivunia ngozi yako, najivunia mwili wako. Wakati unakuja kwangu ulikuwa na kilo ngapi?
Nyingi sana.
Una watoto wangapi?
Mmoja.
Una mtoto mmoja.
Yeah.
Na ulinenepa vile kama ulivyokuja kwangu ulikuwa mnene, ulinenepa vile baada ya kujifungua?
Yeah, nilinenepa sana. Naweza nikasema labda vyakula ninavyotumia. Unajua Wachaga wana vyakula ambavyo yeah, vitu kama hivyo.
Mtori, supu, kisusio, uji, ndizi za kuchoma, za kuchoma na majani, ili mradi tu ukitoka humo ndani unafanana na kipipa.
Yeah. Yeah, yani uwe tofauti.
Na ikitokea mama amekupikia uzazi usiponenepa, huwa wanalia machozi.
Yeah.
Kwa hiyo lazima unenepe. Kwa kifupi kabisa, mtazamaji unayetufuatilia, wakati amekuja kwangu mrembo Mary alikuwa ni mnene, alikuwa nadhani ulikuwa na kilo kama 80 au 70 na kitu. Lakini ameanza kutumia bidhaa zetu. Naomba useme ulitumia nini
Nilitumia chai, nikatumia sabuni,
kwa ajili ya chunusi?
nikatumia pamoja na unga wa uji.
Unga wa uji ambao ni unga wa matunda, sio unga ule wa uji kama uji kawaida. Ni unga wa matunda ambao unga huu ukiutengeneza ukinywa unashiba. Kwa hiyo ni unga aliotumia na umempunguza kilo. Ametumia chai ambayo ni hii hapa, ni For Miracle chai, chai ambayo inasaidia zaidi ya maradhi 200 kwenye afya yako ya mwili. Nafurahi sana niliposikia rais wangu Dr. John Joseph Pombe Magufuli akisema tumieni miti yenu ya nyumbani kulinda na kutengeneza afya zenu. Hii ni chai ya miti yetu ya nyumbani. Ndani ya chai hii kuna mlonge, kuna antimisia, kuna avocado, kuna iliki, kuna mchaichai. Kwa hiyo ni vitu ambavyo viko hapa ndani ya ili kopo. Na unapoitumia kwa vyovyote vile, sio lazima uwe unaumwa. Inafungua mishipa. Ni chai ambayo inafanya maajabu makubwa sana. Kadri ninavyozidi kuja hapa nitakuwa nakuhadithia inafanya nini, na wale ninaokuwa naongea nao imewasaidia kwa kiasi kikubwa sana, utakuwa umewasikia. Inasaidia pressure ya kupanda, sukari ya kupanda, gout, sickle cell. Nafurahi sana hasa upande wa sickle cell imefanya vizuri sana. Na pia imemsaidia mwanafunzi ambaye yuko hapa darasani kwetu kwenye chuo chetu cha Nifo Beauty College, na alikuwa anakuja shuleni leo analala siku tatu aji tena, hivyo akawa anarukaruka. Lakini baada ya kutumia chai hii imemsaidia. Wako wengi sana ambao wanaiongelea chai hii imesaidia familia zao kuhusiana na sickle cell. Ninavyozidi kuendelea nitakuwa na mgeni siku za mbeleni ambaye atakwambia aliitumiaje na ilimsaidia vipi mwanae. Kwa hiyo Mary Angel, nakumbuka wakati umekuja pia ulikuwa na rashes usoni.
Yeah.
Ulikuwa unatumia nini kipindi kile?
Kwa kipindi cha nyuma nilikuwa yani kila sabuni ninayoelekezwa napaka, lakini baada ya kuja hapa nikakutana na sabuni. Kikweli sabuni hiyo imenisaidia kufikia hapa nilipo. Kwanza nakumbuka mara ya kwanza kuitumia nilihisi kama ngozi yangu ni nyepesi. Yaani sikutamani hata kuendelea kupaka vitu vingine. Nilitamani tu niwe naitumia kila saa kila saa ili nipone kwa haraka, nihadisie. Lakini namshukuru.
Kuna vitu vingi hapa, kuna sabuni mbili, kuna sabuni ya kipande, kuna sabuni ya matope ya matunda, kuna sabuni ya matunda ambayo pia ni ya mbuzi, na hiyo ya mlonge.
Ni ipi ulitumia? Naomba uchukue unionyeshe.
Nilitumia hii hapa.
Okay, usijali, usijali. Hii ndio sabuni ambayo alitumia Mary Angel na imemsaidia kwa sababu sabuni hii imetengenezwa na mlonge, mchele, parachichi na maziwa ya mbuzi. Kama mnavyojua, mlonge unafanya kazi kubwa sana kwenye ngozi, unafanya kazi kubwa sana kwenye miili yetu. Lakini pia maziwa ya mbuzi ni dawa. Unayenitizama, kama kuna sehemu unaweza kupata maziwa ya mbuzi tu, sio lazima ununue sabuni yangu. Tafuta maziwa ya mbuzi, paka kwenye uso wako, relax. Kama una chunusi, una vibarango, una chochote, inakausha. Lakini pia tafuta mlonge. Ukiwa unajua jinsi ya kuandaa mlonge, utakusaidia sio tu majani yake, pia magome yake, pia mbegu yake inafanya kazi. Lakini mchele unang'arisha, unakuacha na rangi yako ya ngozi. Kama ni mweusi, unakuwa na rangi fulani hivi ya kung'aa nzuri, kama ambavyo mnamuona mrembo wangu Angel hapa. Angel, nafurahi sana. Na chai unaitumiaje?
Chai, yani kwa matumizi yangu ya chai mimi ninavyoitumia mimi, nachukua maji ya moto, nachukua kijiko, nachota, nakoroga, na kunywa.
Kwa hiyo wala uchemshi,
Nahakikisha tu maji yangu ni ya moto.
ni ya moto, ya uvuguvugu yani.
Yeah. Yeah.
Da, unajua kuna wengine wanakunywa tu na maji ya kawaida, wengine wanachemsha.
No.
Yaani kwa kawaida hii chai mtu anaweza akachemsha, anaweza akaweka kwenye maji, anaweza akalamba, anaweza akaweka kwenye mbege, anaweza akaweka kwenye keivanti, anaweza akaweka kwenye chochote unaweka, ili mradi iingie tumboni mwako. Haikuzuii kunywa dawa zako za hospitali na wala haikuzuii kula chochote. Ila kama wewe ni mnene, unapotumia chai yetu lazima ufanye diet. Punguza kula mawaliwali sana, maugali, machapati, punguza hayo. Unachotakiwa kula sana asubuhi ukiamka, kama utapata breakfast yako ile ambayo ni ya diet, unaweza ukanywa uji huu saa 4. Na huu uji unaenda nao tu ofisini kwako, wala huna haja ya kupata shida. Unaenda na uji wako ofisini kwako, ukifika unaweza ukaukoroga na maji ya moto na ukanywa tu bila shida yoyote. Mimi na Angel hapa kila mtu ana kikombe chake. Kwa hiyo nitakoroga uji wangu na Angel atakoroga wa kwake, tutajinywea wala hakuna shida. Wakati huo tunapata tangazo kutoka Nifo Products.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kukutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.
Kwa hiyo kama uko nyumbani unaweza ukauchemsha uji kidogo jikoni, na kama uko ofisini unaweza ukakoroga moja kwa moja na ukatumia, hauna tatizo lolote. Unakunywa, unaenjoy uji, una harufu nzuri. Unausikiaje?
Una harufu nzuri.
Una harufu nzuri eh?
Yeah.
Karibu mama.
So,
Kama unavyotuona tumekunywa uji wetu, uji ambao tumeukoroga tu hapa na maji ya moto, na nimeweka kijiko kimoja na nusu kwenye kikombe hiki kikubwa kabisa unachokiona. Unausikiaje uji mama?
uko poa.
Wewe unaujua. Wewe unaujua. Yaani ni uji ambao una natural sukari na sukari yake sio nyingi, na unasikia ile sukari ya ndizi inachanganyika na ya ubuyu, inachanganyika na ya
Yeah, sio kidogo. Na ubuyu.
Unajua ukinywa uji alafu unaongea mate sasa. Mate sasa mdomoni. Kwa hiyo ndio uji wetu, lakini pia hapa tunakunywa uji tukiwa tunaburudika kabisa na biscuit kutoka kule Vital. Biskuti hii ukiitumia, ambayo boksi lake ndio hili. Nataka unisikilize kwa makini. Hii biskuti inauzwa shilingi 1500 nadhani dukani kama sikosei. Ukinunua hii boksi ya biscuit, alafu ukawa na huu unga, alafu mezani kwako ukawa na hii chai, vitu hivi vitatu, yani hesabu wewe ni tajiri wa mwili wako. Kwa sababu hii biscuit inakusaidia una detox. Hii chai inakusaidia pia una detox. Kwa hiyo kama unataka kupungua, ukinywa na uji unashiba. Kwa hiyo ukishiba ujue mambo utafanya kazi vizuri, hausikii njaa, mambo yanaendelea. Karibu biscuit my dear. Mimi ni kila hii nitaongea, nataka tukumeza. Yaani hizi ni biscuit nzuri sana, lakini ni biscuit nzuri pia kwa wazee. Kwa sababu pia wazee kupata haja inakuwa ni shida. Anakunywa chai yetu ambayo anachemsha kwenye maji vijiko viwili vikubwa na maji lita 2, akichemka yakipoa anakunywa kama anavyokunywa maji. Hizi ni moja ya bidhaa zetu tulizonazo. Lakini basi mtazamaji, kwa sababu leo tunaongelea bidhaa, yani leo tunaongelea bidhaa za Nifo Product. Nifo tuna bidhaa zaidi ya 16 ambazo tunakuja kidogo kidogo. Nawapenda sana Sido. Sido wamenitoa sehemu moja wamenipeleka sehemu nyingine ya maana. Lakini pia ninawashukuru sana TBS kwa sababu wamekuwa wakinipa elimu na kunisimamia kama mwanzilishi au mwenye kiwanda kidogo. Kwa hiyo wewe unayenitizama unatamani kuwa kama Flora, hushindwi. Nenda Sido, jifunze, pata cheti chako, anza kuzalisha sabuni, zalisha kitu kimoja kimoja. Mwisho siku Tanzania tunakuwa tunajivunia viwanda vya ndani. Tuthamini na kupenda vya kwetu. Okay, hapa nina mafuta ya parachichi na mlonge. Nataka ugugo usome parachichi linafanya nini kwenye mwili wako, lakini pia mlonge unafanya nini kwenye mwili wako. Haya mafuta hayana perfume yoyote, ni mafuta ambayo ni natural kabisa. Parachichi kama parachichi ambalo ni nyama yake, ganda lake na mbegu yake ndio limekamuliwa likaleta haya mafuta. Lakini mlonge ni mbegu yake imekamuliwa ikaleta haya mafuta. Kwa hiyo yamejichanganya mlonge na parachichi, kwa hiyo kilichopo hapa ni kitu kimoja amazing na nusu. Hayana perfume kwa sababu gani? Unaweza ukanunua chupa hii ndogo ukaenda ukaimimina kwenye mafuta yako ya kula ya lita 5. Huwezi kupata cholesterol, labda uwe mzembe tena na kitu kingine. Inaua kabisa ile sumu ya cholesterol. Lakini pia unaweza ukapaka ngozi yako kama ngozi zetu unavyotuona, tumepaka mafuta haya ambayo haya ninapaka mimi usiku. Lakini asubuhi ninapaka mafuta ambayo ni haya ambayo ni shea butter. Shea butter kwa Kiswahili ni mafuta ya ng'ombe. Mafuta ya ng'ombe yamechanganywa na haya hapa. Kwa hiyo jaribu kupata picha. Mlonge, ng'ombe pamoja na parachichi ndo yako hapa. Haya yana perfume kidogo. Kwa hiyo haya ni ya kupaka tu. Na ukiyapaka, umeyapaka mami, umejisikiaje?
Nimejisikia vizuri.
Ngozi yako umekuwa ukitumia mara kwa mara.
Yeah.
Na tofauti ya kabla hujatumia na sasa.
Tofauti ipo kubwa kwa sababu kabla sijatumia ngozi, yani mi bado mdogo, lakini ngozi inakuwa kama imekakamaa.
Yaani ulikuwa huna mng'ao wa ngozi yako.
Yeah.
Du. Na pia wakati ninaongea na wewe kipindi cha nyuma, uliniambia kwamba kuna ndugu zako wako Oman uliwahi kuwapelekea bidhaa zetu. Ulipeleka nini na nini na ziliwasaidia kwa kiasi gani?
Nilipeleka sabuni pamoja na mafuta haya pamoja na hayo. Kiukweli ziliwasaidia kwa sababu kuna wengine walikuwa wanapata chunusi ambazo yani ziki nanilii zinatoa mba, yani zinatengeneza ukoko fulani hivi ambao sio mzuri na ni usoni.
Zinaweka mba. Aha.
Kwa hiyo mimi nilivyotumia hii sabuni nikaona inafaa, nikawapelekea na wenyewe. Kwa kweli walifurahi sana sana sana.
Na zinawasaidia.
Yeah.
Kwa hiyo anarudi kwenye mafuta haya hapa. Haya mafuta nimesema unaweza ukapaka kichwani kwenye nywele zako, unaweza ukapaka kwenye ngozi yako, lakini pia unaweza ukanywa. Yaani mimi nikinywa haya mafuta jamani, nasikiaga yanatoka utosini yanaenda mpaka mguuni. Kwanza na detox vizuri, lakini ninakuwa na afya kwenye mwili wangu, lakini nakuwa na afya kwenye ngozi yangu. Haya ni mafuta ambayo yanafanya maajabu. Yaani Eze, unaniruhusu ninywe kidogo? Okay.
Yote kidogo tu. Wewe ambaye ni mjamzito, haya mafuta yanasaidia sana. Wewe ambaye una shida yoyote kwenye mwili wako, kunywa haya mafuta yanakusaidia sana. Kwa mjamzito anatakiwa atumie vifuniko viwili. Lakini pia kwa wewe ambaye ngozi yako sio nzuri, una shida nyingine kwenye mwili wako, sickle cell, vifuniko pia viwili. Lakini mimi kwa sababu nishazoea najipimiaga tu. Yaani na feel kama nakula parachichi, ndio ninachokisikia hapa. Kwa hiyo harufu ya parachichi ndio iko hapa, hasa sisi Wachaga tunakula sana maparachichi. Basi tunaendelea, tupate mapumziko mafupi, tukirudi tutakwenda kufunga funga kwa sababu kipindi chetu cha kwanza tumekuletea vitu vichache. Lakini kadri tunavyozidi kuja tutakuletea vingine na vingine na vingine. Endelea kufuatilia Flora Show hapa TVE. Mtazamaji ambaye umetufuatilia kuanzia mwanzo, hapa tunaenda ukingoni mwa kipindi chetu cha Flora Show na tutaendelea na kipindi cha Nitetee Sauti ya Mnyonge. Umemsikiliza mgeni wangu Mary Angel. Ameongea na sisi vizuri, ngozi yake ilivyokuwa, mwili wake ulivyokuwa na sasa hivi anavyoonekana, amekuwa mrembo. Lakini kingine kikubwa zaidi ni mrembo ambaye alisoma kwenye chuo chetu cha Nifo Beauty College na sasa yuko tayari anaendelea na shughuli zake ambazo alijifunzia hapa kwetu. Lakini kabla sijaondoka kidogo, atuambie umepata faida gani baada ya kujifunza kwenye chuo chetu mami?
Faida zipo nyingi. Kwanza, faida ya kwanza imenipa mimi ajira. Mimi kama mimi kujiajiri mwenyewe. Yeah. Faida ya pili imenipa kujiamini. Yaani nilivyoingia hapa chuo nilikuwa na ile kutokujiamini, kusimama mimi kama mimi. Lakini nimeingia Nifo, nimemaliza Nifo, ninajiamini, ninajikubali mimi kama mimi. Yeah.
Nakupenda sana kwa sababu kwanza pamoja na wewe ni mrembo sana unajua eh?
Asante.
Pamoja na urembo wako lakini hauringi. Sijawahi kuona umegombana na mwanafunzi mwenzio darasani kipindi ulichokuwa darasani, lakini pia unajisimamia kiasi kwamba mpaka nafurahi nikikutana na mume wako anafurahia ambacho amejifunza. Kabla sijatoka na kumaliza, hebu dakika moja nikupe usalimie watu watatu wanaokutizama.
Wa kwanza nimsalimie mama yangu. Wa pili ni Furaha Olotu.
Anaitwa nani? Furaha, karibia angeitwa Flora. Okay.
Yeah.
Furaha Olot.
Olotu.
Oloto.
Yeah.
Ni Mwarusha eh?
Mchaga.
Mchaga, okay, eh.
Wa pili nimsalimie baba
Anaitwa nani?
Amos Timothy.
Amos. Amos Timos.
Yeah.
Ndio? Na watatu
Na watatu niwasalimie wote ambao wananisikiliza na wananifahamu.
wanakufahamu na wanaokufahamu na waliokufurahia na waliokupenda, lakini waambie wewe ni mke wa mtu, wasikuzoee.
Yeah.
Hebu tutajie Instagram page yako tafadhali.
Shida.
Hauna Instagram?
Yeah.
Unaogopa nini? Unaogopa kutongozwa? Unaogopa nini Mary Angel? Kwa nini hauna Instagram bado?
Bado.
Najua kwa sababu umeanza kujitegemea kufanya biashara, naenda kwenye social network, kule kuna mambo mazuri, kuna kazi, kuna masoko, umeelewa eh?
Yeah.
Kwa hiyo kule nikimaliza hapa nitakaa tena nawe kama lisali moja nikueleweshe kwenye social network kuna nini. Basi mtazamaji wangu, bidhaa zetu tulizoziongelea leo ni chache kati ya zile tulizonazo. Tumeongelea uji wa matunda ambao unashibisha kwa wale ambao hampendi kunenepa, kwa wale ambao mna ngozi mbaya, tumia uji wa matunda ujionee jinsi gani ngozi yako inakwenda kuwa nyororo na mwili wako kuwa mzuri, kwa sababu ni uji unaoshibisha. Kwa wewe ambaye una shida kwenye afya yako, umekunywa sana dawa, una sukari ya kupanda, una pressure ya kupanda, tumia Nifo Miracle Chai. Tumeita Miracle kwa sababu inafanya kazi kubwa zaidi ya ambavyo tunafikiria. Tuna mafuta ambayo ni shea butter yaliyochanganywa mlonge, ng'ombe pamoja na parachichi, na mafuta hayo ukipaka ngozi yako inakuwa nzuri sana. Huna haja ya kuambiwa mpaka siku mbili tatu ndio uone manufaa. Ukipaka tu hapo hapo inakuonyesha. Lakini tumeongelea mafuta ya avocado na mlonge, mafuta ambayo nimekunywa. Nikishika kaka chupa hivi nasikia natamani tu niendelee kunywa. Na vile vile tumeongelea sabuni. Hii ni sabuni yetu pia, lakini hatukiongelea ni sabuni ya kipande ambayo imefanya sana maajabu hii sabuni kwenye vipindi vyangu vilivyopita, mnaifahamu. Na sabuni zetu za matunda, sabuni ambazo watu wanaita Sabuni zinazosababisha ngozi kuwa nyororo, ngozi inateleza kama ya konokono. Ushamshika konokono anavyoteleza, eh? Kwa hiyo na ngozi zetu zinateleza kama konokono. Ninawashukuru sana Ezekiel John pamoja na Seba Junior ambao wako nyuma ya kamera zetu. Unaweza ukawafuata kwenye kurasa zao za Instagram ukiandika Capture 3, yani Capture 3 ya THREE namba 1. Lakini pia na Seba ana ukurasa wake wa Instagram akitumia Seba Junior. Nenda moja kwa moja kwenye ukurasa wangu wa Instagram, andika Flora_Nitetee namba 2. Na kama hujaona kipindi hiki, tupo pia YouTube kwenye TV yetu ya Nitetee TV.
Afya nzuri ni ile inayoanzia ndani kwanza mpaka nje kwenye muonekano, na sisi tunalitambua hilo na tunajali sana afya yako wewe na familia. Ndiyo sababu tumekuwa wazalendo na kukuongezea thamani katika maisha yako kwa kutumia miti shamba, miti ya nyumbani, kwa kutengenezea bidhaa bora zenye kutibu na kukupa muonekano mzuri wenye afya. Nifo Products tuna Nifo Coconut Oil, Herbal Soap, Beauty Gel, Nifo Hair Oil, Nifo Wiper Oil, Nifo Slimming, Miracle Uji pamoja na Miracle Chai yenye kutibu vidonda vya tumbo, kutoa sumu mwilini, kuongeza kinga ya mwili na faida nyingine nyingi sana za kiafya. Kumbuka bidhaa za Nifo zinatengenezwa Mwanza na kusambazwa na mawakala mikoa yote Tanzania. Wasiliana nasi kwa namba zetu. Pia follow Instagram yetu @nifobeauty.p. Nifo Products ni mkombozi wa afya zetu. Karibuni wote tujivunie cha kwetu.